Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Mhasibu Mkuu wa Serikali Leonard Mkude wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuhitimisha mkutano wa Baraza la Wafanyakazi Wizara ya Fedha na Mipango.
Kumeibuka wimbi kubwa la matapeli kwa njia ya mtandao ambao wamekuwa wakitafuta taarifa za wastaafu, wanatuma message kwamba wanataka kuwasaidia. Kutokana na wimbi hilo la matapeli, TCRA imeanza kuchukua hatua kadhaa na imetoa matangazo mbalimbali. Lakini upande wetu, upande wa hazina, tuna hazina ndogo ambazo zipo nchi nzima. Pindi unapopata swala hilo, tunaomba uijulishe hazina ndogo au hazina makao makuu kokote pale ilipo nchini, wao watapita kuhakiki na kuweza kusaidia swala hilo. Swala la wastaafu wa pension ambao wanalipwa na mfuko mkuu kupitia hazina, sisi ndio tuna wajibu, tuna taarifa zao zote na hakuna mtu mtaani wala hakuna dalali juu ya hilo. Kwa hiyo pindi unapopata message unaweza kuwasiliana na mamlaka zinazohusika, lakini ni vizuri kufika na kuhakiki katika hazina makao makuu kwa walioko Dar es Salaam, lakini wale wastaafu walioko mikoani wafike katika ofisi zetu za hazina ndogo watapata msaada.
Hata hivyo, amesema kutokana na wimbi la matapeli mtandaoni, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeshaanza kufuatia sakata hilo, huku akiwasa wastaafu kutoa taarifa katika ofisi za hazina kuhakiki taarifa zao pindi wanapokumbana na changamoto hizo. Naye Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Jennifer Omolo ameainisha lengo la kikao hicho.
Kwa hiyo tuliitisha baraza hii kupata vitu viwili. Kwanza ni kuhakikisha kuwa inapata taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka uliopita 2021, lakini pia na kuangalia vipaumbele ambavyo vitafanyika kwa mwaka unaokuja wa 22/23. Lakini tukiwa humu ndani mambo mengi yamejitokeza na yamepata majibu na tumekuwa pamoja tukijadiliana. Mabaraza haya mara nyingi tunajadiliana, kama kuna jambo la kurekebisha tunarekebisha. Wamezungumzia sana masuala la kuboresha maslahi ya watumishi, na hilo na sisi tumeliona na tunalifanyia kazi. Sisi kama Wizara ya Fedha kuna ishu ya majengo, na kwa sasa hivi Wizara ya Fedha tunajenga jengo pale Mitumba, ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha kuwa wizara inapata ofisi nzuri na watumishi wote wanaenea. Lakini pia kuna ukarabati na kuna ujenzi wa ofisi ambazo ziko kwenye hazina ndogo, na hili nalo wizara linalifanya kwa kiasi kikubwa.
Mambo mengine yaliyojadili namna ya kuboresha maslahi ya watumishi, mwenendo wa ujenzi wa jengo la wizara mji wa serikali Mtumba, usalama mahala pa kazi, mada za afya kuhusu magonjwa yasiyokuambukiza, mjadala kuhusu upungufu wa watumishi pamoja na swala la mikopo ya usafiri kwa watumishi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.8 zilitolewa kwa ajili ya mikopo ya usafiri kwa watumishi. Kutoka jijini Dodoma ni Mifosnigi Mgalafoni